Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa huyu mzee kutokana na nyaraka zake tulivyopitia na tumefanya mkutano leo ni wanne kwenye hili eneo. Yule mwenzetu tukamwambia kwamba alete ushahidi wa kumiliki eneo. Huyu bwana ana dokumenti zote za idara ya ardhi na amekuwa kila mwaka kiwanja anakilipia. Sasa yule mtu wa pili hajaleta dokumenti yoyote. Tukairisha mkutano wa kwanza, tukairisha mkutano wa pili, na tumekuja alileta ramani. Tukifata ramani yake aliyoleta yeye mlalamikiwa, ina maana sisi tunambomolea ili jengo. Tukifata ramani ya halmashauri, eneo lake halibomolewi. Sasa ili kumsaidia na kuona kwamba tusifate ramani ya kwake aliyetengeneza amebumba ile, tutamuingiza hasara. Tutumie ramani ya halmashauri. Nafikiri aliyemchorea alimdanganya. Sasa huyu bwana, wewe unaitwa nani? Sasa Bosco tunamkabidhi eneo lake aendelee na ujenzi hapa. Yule bwana akiona ameonewa, yeye aendelee na hatua za mahakamani, hatumzuii. Na kwa kuwa Bosco ana dokumenti zote za kihalali, na sisi tulisema hapa Kisarawe muda wa kuishi kiujanja ujanja umepitwa na wakati. Haifai mtu anatengeneza tengeneza kwa watu wake anavyojua. Sisi tunachofuata ni haki. Lakini kibaya zaidi, yule bwana amekuja amefunga njia ambayo watu wameitumia zaidi ya miaka 50. Basi funga njia kwa kuhusisha uongozi wa kitongoji, wa kijiji na wa kata. Usitumie ubavu wako kama wewe una nguvu na pesa ukaja kunyanyasa wananchi. Sisi hatukubali. Tuendelee kudumisha amani na upendo. Kila mtu atapata haki yake, hatutomuonea mtu, hatomdhulumu mtu. Na nyie wananchi muwe na umoja, mshikamano, msikubali mtu akaleta vurugu. Jambo lolote ambalo mnaona lina viashiria vya uvunjifu wa amani, toeni taarifa. Tuna polisi kata, tuna mtendaji wetu, tuna mwenyekiti wa mji mdogo yuko wapi? Mwenyekiti, tuna afisa tarafa wetu yuko hapa, tuna watendaji wetu wako hapa wote, vyombo vya usalama vipo, na mimi DC wenu nipo, tuna dasi. Sawa jamani, muishi kwa amani na upendo. Kama kuna mtu yeyote yeye anaona DC nimedhulumiwa, njoo kwangu. Huyu mwenyekiti hata watu waliopora maeneo ya shule anafuatilia mali ya serikali, sawa. Na mwenyekiti itabidi mimi nikununulie baiskeli, sawa.
Asante sana.
Mheshimiwa Dasi, kumbusha baada ya uchaguzi ile yenye gia, lakini ile nyingine ndio nzuri mwenyekiti. Unanyongo, unafanya na mazoezi, hata mishipa ya ume inapata nguvu ukikutana na mama, mambo safi.
Fanyia mazoezi. Asante sana mama.
Mwenyekiti oi, piga makofi mengi sana kwa mwenyekiti.
Oye.
Mwenyekiti muda wote yuko smart. Uongo jamani? Ila mwenyekiti usije ukachukua wake za watu.
Hapana, nimeoa, nipo na mke wangu yule pale.
Yupo shemeji, yuko wapi?
Njoo mke wangu.
Njoo shemeji. Ya. Sasa kaa huko shemeji, au unakaa karibu na mmeo? Basi kaa karibu na mmeo pale. Mwenyekiti we hutakiwi kutamani mali ya mwenyekiti, ni kosa la kisheria. Mama mwenyekiti, leo nakununulia nyama ya kuku na mchele kilo 1. Ukampikie kiongozi wetu, endelee kumpenda. Mwenyeji wa wapi wewe? Iringa, wanajua Korea.